Steve, bila shaka hapo kuna maneno mengi sana kuelekea pambano lenyewe. Mbona kichwa chini ndugu yangu? Eh?
Nafikiria Mfilipino.
Eh?
Nafikiria Mfilipino.
Tabu atakazozipata au?
Kiukweli kwanza niombe Tanzania, ubalozi wa Tanzania na ubalozi wa Filipino wakae chini, wasaini kitu kinachoitwa tunarudisha maiti. Yaani hicho kitu kisainiwe, kwa sababu sisi na Ufilipino toka uhuru tumekuwa tuna mahusiano mazuri. Sasa nadhani inawezekana tukatokea matatizo ya mahusiano kupitia kwa Mwakinyo. Mimi namjua Mwakinyo vizuri. Mwakinyo ananiwakilisha mimi enzi zangu, na mimi vile vile nilikuwa Mwakinyo. Mimi nilikuwa nikikupiga hata kibao lazima ukahadisie shule. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba Mwakinyo, unapomzungumzia Mwakinyo, mkono wake mmoja wa Mwakinyo, mkono mmoja ni sawasawa na bedifodi za mkaa 7.
Eh?
Hapo hujanisikia? Mkono mmoja wa Mwakinyo ni sawasawa na ng'ombe wanne wa maziwa. Mkono mmoja. Sasa fanya ng'ombe wanne mara mikono miwili au huyo. Lakini pili, tunapozungumzia Mwakinyo tunazungumzia hadi sasa hivi ninavyokuambia hoteli za Dar es Salaam, muda hujafika, tarehe haijafika. Nataka kukuambia nyumba za wageni watu wameshaanza kufanyaje? Wananchi kutoka Tanga. Tunazungumzia uwanja kujaa watu 10,000, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Mwakinyo katufanyia vizuri Nairobi pale. Alimpiga mtu one kibadachi akamshtua akamaliza. Kwa hiyo tunataka kwa Dar es Salaam kama Mwakinyo atatumia raundi ya 5, na hii nataka niwaambie na ndugu zangu waandishi wa habari, na niwaambie wana Azam na Watanzania kwa ujumla, kama Mwakinyo atafika raundi ya 5, Mfilipino hajatapika nyongo, mimi tena kazi ya sanaa naacha. Kwa sababu namjua huyu mtoto.
Eh? Ngoja niandike hapa.
Andika tena, andika na nitakula na kiapo.
Tarehe ngapi? Hiki ni kiapo Steve. Eh?
Hapo hujasikia?
Tarehe 7
Raundi ya ngapi?
ya 5.
Ya 5.
Anatapika nyongo.
Anatapika nyongo na atapata sana tabu refa. Kwa sababu Mfilipino hajui Kiswahili, nadhani wewe unajua. Wewe unajua wewe, mbona kama unanikumalia mkubwa. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Watanzania, Watanzania tuko milioni 57. Takwimu inazungumza. Watanzania milioni 57 kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Watanzania milioni 50 juzi walimshangilia Samatta bila kujali Liverpool wala Genk. Kwa mara ya kwanza tena Watanzania wanapenda kumshangilia Steve Nyerere, sio hawa wasanii wadogo wadogo, Steve Nyerere. Kwa mara ya kwanza wasanii wanaenda tena kumshangilia nani? Mwakinyo. Kwa hiyo naamini Watanzania 10,000 mpaka 5,000. Yaani wamepungua wadogo sana 5,000, lakini 10,000 na Watanzania wengine waliokuwa nje ya mikoa ya Dar es Salaam wote watakuwa kwenye macho ya Azam, watakuwa kwenye macho ya TV zao, lakini wengine wanaokuja kutoka Tanga watajazana uwanjani Rundo kuhakikisha Mwakinyo anapiga 1 Kibadachi 1 3 2 2 2 4 4 4. Tumemaliza.
Haya jamani. Hizo technical za Steve si mchezo. Kibadachi umo umo maneno kiukweli kwamba tuna kila sababu ya kushinda. Maneno ndio kama aliyosema Steve na kiapo amekula si mchezo.
Na nikumalizie kabla mwana FA, bado sijamaliza neno moja.
Bado hujamaliza?
Tumesema kwamba tunatarajia mgeni rasmi awe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini ninavyomjua rais wangu John Pombe Magufuli atakubali kuja uwanjani japo dakika 5 tu amuone Mwakinyo anavyomvuruga mtu. Naamini katika hilo. Na hapa akiwepo mwana FA, hapa nikiwepo mimi, mwenzangu nani vile? Luta. Hapa akiwepo bwana Luta. Naamini kabisa Mheshimiwa Rais atafika uwanjani, atafika. Na kama unajua kuwa mgeni rasmi sio lazima uwepo pale uwanjani. Hata ukituangalia tu kwenye TV kama Mheshimiwa Rais akitoa tayari inatosha kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba siku hiyo viti vya kuwahi mapema, mimi saa 2 nitakuwepo pale, na ninajua kamati ya ufundi iko vizuri na nimewapanga vizuri kamati yangu ya ufundi. Musician.
Mwenyekiti huyo wa Uzalendo Kwanza, ni wasanii wote kwa ujumla wake. Sasa yeye ndio mwenyekiti na umeshasikia hamasa yake hiyo. Tuhamie hapa kwa Mwana FA. Kwa upande wako wewe ni pambano la namna gani? Unalipa picha gani hasa? Hususan vile ambavyo unamfahamu Mwakinyo, hususan tena ukizingatia kwamba ni kutoka pale pale Tanga.
Niseme kwanza ni kitu kizuri, nilikuwa na hamu ya kumwona Mwakinyo akipigana hapa. Mapambano yote amekuwa anacheza nje ya nchi na unafuatilia, unashangilia kwenye TV, unajua na macho kwa macho kuna tofauti fulani hivi kanakuja. Una mipira hata mpirani tukitaka Tukiwa hatuna time ya kutosha na uwezo labda ndio tunaangalia kwenye TV, lakini ikiwa ndani ya uwezo wetu huwa tunakwenda uwanjani. So kitakuwa kitu kizuri kwa mara ya kwanza kuona pambano linaandaliwa lenye ukubwa huu, this magnitude, na bondia wetu ambaye wote tunamwaminia na linachezwa mbele ya macho yetu. Ni kitu ambacho nilikuwa nakiota kifanyike siku moja. Kuna vitu ambavyo mimi na yeye tumekuwa tunajadili kwa muda sasa, na nafikiri hii ndo nafasi ya kuvifanya. Kwa kuna vitu vingi vitakuwa surprise surprise, lakini niseme kwamba ni kitu ambacho kila mtu anatakiwa kukiangalia kwamba aidha ahudhurie au ahakikisha anakiunga mkono kwa namna yoyote ile. Nime notice nilikuwa naongea na Steve hapa akawa ananicheka, haamini. Namwambia mimi nacheza ngumi. Angalia sasa. Namwambia mimi nacheza ngumi, nimeenda kwa Jafet Kaseba pale na nimekuwa nacheza cheza ngumi kwa muda mrefu. Sio za Mwakinyo of course, lakini zile za disco tupigane zile unakaa vizuri kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nimegundua kwamba boxing ni mmoja wa michezo ambayo haijatiliwa maanani sana, haijatiliwa mkazo, lakini ina watu wana vipaji hasa. Na pia inasaidia kuwapa watu adabu. Nishawahi kumkuta mtu ambaye pale anatusaidia kutufanyisha mazoezi na nini. Naenda Zanzibar siku moja nikamkuta anauza korosho zake yule jamaa. Na ni mtu ambaye hamna mtu anamtania mkienda dojo yani. Sasa nikaona waza da, ujamaa kwa mfano umeona kama da jamaa muuza korosho naweza kumuonea onea, unaweza ukapatwa na mambo makubwa sana. Kwa hiyo nisema kwamba pengine pambano la Mwakinyo kufanyika hapa na hamasa ambayo itakuja nayo itafanya tuache kulala, we sleeping on boxing, tuache kulala, tuangalie boxing kwa macho ambayo yanatakiwa kuangaliwa. Nafikiri ni mchezo ambao unaweza ukaliletea taifa, ukaliwakilisha taifa vizuri kuliko michezo mingi mingine ambayo tumekuwa tunaitolea macho.
Sawa, kwa pengine kwa ushauri wako tu, kwa sababu Mwakinyo ndo anakuwa anawakilisha kama si Afrika na Tanzania yenyewe kuelekea kwenye pambano lenyewe. Umezungumza hapo, kuna baadhi ya vitu mmekuwa mkijaribu kujadili, kudiscuss kidogo, kumpa ushauri. Ni kipi hasa ambacho unamwambia Mwakinyo ambaye kwa hivi sasa napata taarifa kwamba anatutazama pia akiwa pale Tanga baada ya kupiga piga tizi? Ni nini hasa ambacho unaweza kumshauri kama brother, lakini kama mtu ambaye umekuwa ukifuatilia mchezo wa ndondi?
Kutoka siku ya kwanza amekuwa anacheza mchezo wake tu. Siwezi kusema naweza kumshauri Mwakinyo apigane namna gani au nini. Yaani ni kitu ambacho nitakuwa napiga nje kweli kweli. Yeye anajua mchezo wake kuliko wote sisi na anajua anachotaka afanye. Nafikiri tu kitu ambacho unaweza kumshauri generally ni focus yake tu, ili atulie kuelekea kwenye ile pambano, vitu visimdistract na ajue kama anaiwakilisha nchi na anafanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika kwenye historia ya boxing kwenye nchi hii.
Yes, Mwana FA, mwana muziki kutoka hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mdau mzuri tu na muhamasishaji kwenye upande wa michezo. Amekuwa katika kamati mbalimbali, lakini pia tunaye Steve Nyerere pamoja na Anton Ruta ambaye ni katibu wa ngumi za kulipwa PST. Zamani kwa kuna malalamiko mengi kwamba huku hajalipwa, ngumi hazilipwi, watu wanapigana tu wanarudi, lakini kwa sasa hawa ni miongoni mwa wadau ambao wameshikamana kwa pamoja na kuangalia namna gani ya kutengeneza baadhi pia ya bodi ambazo zitasimamia basi hata kwenye ndondi huku zianze kuwalipa kama ambavyo ipo kwa hivi sasa kwa upande wa Hassan Mwakinyo, na mambo yanawezekana. James Sangi bado yuko hapa kwa kumaliza, kwa tukiwa tunamalizia hapa, ndugu zetu waandishi wa habari, kama kuna yoyote mwenye swali au wenye maswali wanaweza wakaja hapa tukusanye maswali kwa pamoja. Baada ya hapo tuje tumalize au tuhitimishe zoezi letu hili. Kama hakuna, tunaweza tukaruhusu muendelee na shughuli nyingine, au kama yupo mtu yote anaweza akasogea hapa mbele.
Mimi kuchangia kidogo kidogo.
Tuchangie kidogo. Sawa, nitakuruhusu sasa hivi.
Yes.
Bila shaka hakuna mtu yote ambaye ana swali, kwa hiyo nawashukuru sana. Msangi, unataka kuzungumzia kitu gani tukiwa tunamalizia?
Nilikuwa naangalia ahadi aliyoitoa Bwana Steve hapa ya raundi ya tano, eh? Yeah.
Atapika nyongo mtu.
Raundi ya tano. Ukiangalia kwenye historia ya bondia huyu Arnel Tinampay, sio bondia ambaye anasema mwepesi, kwa sababu amecheza mapambano 51. Hajawahi kupigwa KO wala hajawahi kupigwa TKO. Means kwamba refari hajawahi kusimamisha pambano wala hajawahi kuanguka chini katika mapambano yake yote 51. Kwa hiyo kwamba Hassan Mwakinyo kama atakwenda kufanya hili, Atakuwa ametengeneza historia nyingine ya dunia kwa kuweza kumpiga bondia huyu kwa mara ya kwanza tangu azaliwe. Kwa hiyo ukiangalia hili kwamba ni another history tunaifanya, lakini itakuwa sio mara yake ya kwanza kwa Hassan kufanya hivi. Wakati alipokwenda kucheza nchini Uingereza, mtambue bondia Sam Eggington ambaye ndiye alikuwa bondia bora namba 8 wa dunia, alikuwa hajawahi kupigwa knockout. Na mtu alienda kumpiga wa kwanza alikuwa ni Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kwamba tarehe 29 mwezi wa 11 kwamba Hassan Mwakinyo ataendeleza rekodi yake au nafikiri maswali hayo tutapata majibu siku hiyo. Kwa hiyo mimi namuombea bwana Steve kwamba ahadi yake hii itimie, kwa sababu naamini kwamba sio ahadi yake tu, tutakuwa tumetengeneza historia nyingine ya dunia.
Sawa, nikushukuru sana James Sangi, promoter wa pambano. Asante sana kwa Mwana FA, Steve pamoja na Anton Ruta kwa kujumuika nasi na kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye matangazo haya moja kwa moja. Nikutakie tu utazamaji mwema wa Azam Sports 2 na subiri yale ambayo yanafuata kuelekea kwenye pambano lenyewe tarehe 29. Asante.